Okay, mheshimiwa, kwanza poleni sana kwa majukumu ya kazi za hapa za pale kama Bodi ya Filamu. Labda kwa ufupi tu kidogo, sisi ujio wetu kama Bongo5 tumekuja kwa ajili ya kuna video ameposti Rosa Ree, msanii wa muziki wa hip hop wa kike, akionyesha kuomba radhi
Mambo vipi? Naitwa Rosa Ree, ni msanii wa Tanzania. Kwanza kabisa ningependa kuomba radhi kwa video ambayo imekuwa ikisambaa mtandaoni. Nafurahi kwamba nimepata wito kutoka kwa Bodi ya Filamu Tanzania na wameweza kunielimisha mambo mengi ambayo nilikuwa siyafahamu kuhusiana na sanaa ya Tanzania pamoja na bodi yao pia. Nimefahamu kwamba kama msanii natakiwa nipeleke script yangu ya video kwenye Bodi ya Filamu Tanzania kabla sijaachia video. Na pale nitaweza kupata kibali baada ya wao kukagua vizuri na kupitisha ile script ya ile video. Nikipata kibali na uwezo wa kuachia, na nimefurahi sana kugundua kwamba Bodi ya Filamu Tanzania ni marafiki zetu, ni ndugu zetu na ni watu ambao tunafanya wote kazi kuweza kuendeleza sanaa ya Tanzania. So kuanzia sasa tutakuwa tunafanya kazi pamoja ili kuweza kuendesha ili gurudumu la sanaa Tanzania kuweza kulifikisha mbali zaidi. Tena ningependa kutoa radhi kwa wale, kuomba radhi kwa wale ambao wamekwazwa na video ambayo imekuwa ikisambaa, na naahidi kwamba kazi zangu zitakuwa up to standards na Bodi ya Filamu itahakikisha hilo. Peace.
kuhusiana na picha chafu au video chafu ambayo aliiachia mtandaoni ya wimbo wake akiwa amemshirikisha msanii wa nje. Lakini radhi hiyo imekuja baada ya kuja Bodi ya Filamu. Sasa tulikuwa hatujui nini kimetokea huku na mlimuita na ilikuwaje na kwa nini mlimuita. Labda tutaka tupate ufafanuzi kuhusiana.
Kwa kujitambulisha, Dr. Kiagho Kilonzo ni Kaimu Katibu Mtendaji Bodi ya Filamu Tanzania. Ni kweli kwamba tulimuita msanii Rosa Ree leo asubuhi baada ya kuona kwamba amejihusisha katika video chafu ambayo iko nje ya maadili. Kwa hivyo sisi kama Bodi ya Filamu, taasisi ambayo ina jukumu la kusimamia picha zote jongefu. Nikisema picha jongefu namaanisha filamu, video na kadhalika. Hizo ndio picha jongefu. Tulimuita kama kawaida yetu na tukamweleza wazi kwamba amekiuka taratibu za kimaadili katika za kimaadili ya nchi yetu, na tukamwambia kwamba ni kosa. Tukamsikiza pia kwa upande wake. Alichokifanya ni kwamba alikiri kwamba ni kosa amefanya, lakini alisema kwamba hakujua kwamba ni kosa na hakujua kwamba alipaswa afanye nini kabla hajatuma video. Kwa hiyo tulichokifanya tukamuelimisha kwanza kwamba kiutaratibu, video yoyote ama filamu yoyote kabla hujaenda kurekodi ni lazima ulete kitu kinaitwa muswada, yani script. Unaleta kwetu, tunaitizama, iwe ni filamu ya muziki au ni filamu ya hadithi, lakini mradi inajihusisha na picha jongefu ni lazima tuone muswada. Tukishaona muswada tukajiridhisha, tunakupa kibali cha kwenda kutengeneza filamu yako. Ukishamaliza sasa, kabla haijaenda kuonyeshwa kwa hadhira ya Kitanzania, inarudi tena kwetu, tunaiangalia, tunaihakiki, tunaipangia madaraja na kuipa kibali. Ndio utaratibu. Kwa hiyo akakiri kwamba ameelewa utaratibu huo ambao alikuwa haujui kabla ya hapo, alikuwa hajaufahamu. Kwa hivyo tukawa tumekubaliana hivyo. Na tukaongea mengi na tukamuonya na akakubali kosa, akakiri. Tukasema sasa akakubali kwamba ataenda kuwa balozi. Kwa kwanza ataomba msamaha, ataiomba hadhira ya Kitanzania msamaha, japo amehusishwa tu katika video hii kwamba si ya kwake, ni video ya mtu kutoka nje na yeye amehusishwa tu, na kwa maana kwamba katika tukiangalia kisheria, video ya mtu kutoka nje na ambayo haikuwa imetengenezwa kwa ajili ya hadhira yetu, sisi huwa hatuhusiki nayo sana, lakini yeye ni kwamba anaingia kwa sababu ni Mtanzania, lakini amejihusisha katika kupiga hizo picha. Hapo ndipo ambapo ilikuwa kosa ambalo amelifanya. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba ataomba Msamaha Watanzania ambao wamewakosea kwa kosa hilo, lakini pia atakuwa ni balozi wa kuambia wengine namna ya kucomply na sheria zetu, na hata wale ambao walikuwa hawajui, sasa yeye atakuwa ni sehemu ya kutoa elimu kwa Watanzania. Kwa ndio mambo ambayo tumekubaliana na ndio vitu ambavyo ndio maana sasa amemuona kwenye mitandao kwamba amekwenda kuomba radhi, na tumekubaliana kwamba atatumia namna hiyo hiyo ambayo alitumia kurusha hizo video, japo anasema hakuirusha yeye, lakini namna ambayo imetumika kuonekana video hizo ndio namna hiyo hiyo atakayotumia kuomba radhi na pia kuwa balozi na kufikisha elimu hii kwa Watanzania na kwa wasanii wengine.
Okay. Okay, labda mlivyokuwa mnaongea naye ujasiri huo aliupatia wapi? Kwa sababu si tamaduni zetu zile, na kwa ile video ilikuwa si kawaida kabisa kuifanya. Labda hakuna adhabu yote mmefikiria baada hapo?
Kimsingi kwa kosa ambalo limefanyika alipaswa kuadhibiwa na taratibu zipo kwamba adhabu zipo ambazo ni za faini, lakini tunakwenda mbele na kurudi nyuma. Tunataka kufanya kitu ambacho kitakuwa na faida ambayo ni endelevu. Faida endelevu siku zote inatolewa kupitia elimu. Utampiga faini sasa hivi, sawa, lakini je, baada ya hapo nini kitakachotokea? Na hata nyumbani mtoto akikosea, zipo namna nyingi za kumwadhibu. Kwa mfano ukimwambia kwamba sasa wewe utakuwa unafundisha wenzako tabia njema, hiyo kwa upande mwingine pia ni adhabu, na hiyo sasa inakuwa ina faida endelevu kwa sababu yeye anakuwa ndio anakuwa kwanza anakuwa ameshaelewa lile tatizo na anakuwa ndiye mwalimu sasa wa wengine kuhakikisha kwamba hawafanyi mambo mabaya. Kwa hiyo ndiko tulikofikia. Kwa hiyo sio kila kitu lazima muadhibiane, mpigane faini, mpelekane jela na nini. Kuna mambo mengine mnamaliza kwa kupeana elimu na kwa kukubali kuwa kinara wa kuelimisha wengine.
Okay. Kwa mujibu wa utetezi wake anasema kwamba alikuwa hajui hivyo vitu. Labda sasa nyie kama bodi sasa mnajipanga vipi kutoa rai kwa wasanii wote kwa ujumla kuhusiana na hizi picha, kwa sababu wao ndio wahusika wakuu na wanazitoaga bila kutoa taarifa kwenu?
Kimsingi kama nilivyoeleza kwamba taratibu zipo na namna gani sasa tunatoa elimu kwa watu ni kupitia namna kama hii, kupitia media kama nyie, kupitia kama hivyo wasanii. Kwa hiyo kama huyo tumemwambia kwamba sasa yeye atakuwa ni balozi kufikisha ujumbe huu kwa wasanii wa upande wa muziki, kwa sababu kwa upande wa filamu tumejitahidi kwa kiasi kikubwa sana kufikisha elimu huko, japo hawajafikia, hiyo elimu haijafikia wasanii wote wa filamu, lakini kwa kiasi kikubwa imewafikia. Sasa upande wa muziki bado haijafikia. Kwa hiyo hii ni namna moja pia ya kufanya hivyo, lakini pia tunaandaa video fupi fupi ambazo zitakuwa zinaelezea umma sheria zetu, kanuni zetu na kadhalika, na tutakuwa tunashare katika social media kusudi umma ufahamu kwamba jamani, hili linaruhusiwa, hili haliruhusiwi na kadhalika. Kwa hiyo ni namna nyingine ambayo tutakuwa pia tunatumia kutoa elimu. Kwa hiyo ziko namna nyingi ambazo tutakuwa tunatumia kutoa elimu. Of course hatutegemei kwamba siku moja elimu itakuwa imeshafikia hadhira yote ya Kitanzania, lakini hapana, kidogo kidogo kama hivi limetokea hili, tumetumia namna hii, itatokea namna nyingine, tutatumia namna nyingine ya kutoa elimu. Taratibu tutafika mahala kwamba Watanzania wote watakuwa wamepata elimu juu ya masuala haya.
Okay. So labda una wito gani sasa kwa Watanzania kwa ujumla ambao ndio wanakuwa kwa mshumaa hivi vitu kuviangalia na wanapopata matukio kama haya wafanyaje wao?
Mimi niseme tu, na hii hata alipokuja msanii huyu Rosa Ree nikamueleza, nikamwambia unajua kwamba audience yako inaweza ikakuadhibu hata kama sisi tusipofanya lolote. Audience tu ikikukataa kama msanii, basi tena ni kwamba umeshajimaliza. Kwa hiyo niseme kwamba audience ya Kitanzania isishabikie sana aina hii ya hizi picha ama hizi video. Audience yenyewe iwe kinara wa kupigia kelele inapotokea jambo baya, iwe kinara wa kupigia kelele mambo mazuri, kwa sababu endapo wasanii mara nyingi huwa wanafanya kwa sababu wanaona kwamba audience inawasupport. Of course sio audience kubwa ambayo inasupport, lakini hao wachache ambao wanasupport wanafanya kwamba wasanii wenyewe nao wanaanza kwamba wanaona kwamba sasa tuendelee kutoa tena video za namna hii kwa sababu pengine ndio nitashine ama kitu gani. Kwa hiyo audience au hadhira, labda nitumie neno hadhira, iwe pia ni sehemu ya kutoa elimu, iwe ni sehemu pia ya kutoa adhabu, kwamba inapoonekana kwamba imetupwa video chafu, basi wasiishabikie, ila badala yake ni kwamba wailaani ile video chafu kusudi iwafanye wasanii wasiendelee kutoa video za aina hiyo. Asante.